Already uko mbinguni, unaweza kufia chini. Sasa alianguka kwa nyumba yake kule Nairobi, ikatangazwa amekufa. Kijana yake akaanza kulia akimpea nafasi. Mungu akamwambia hautakufa, nitakupa nafasi ya pili. Na leo hii nilienda kwake akiwa amekwisha. Siku ya kwanza kumwona nilijua ameenda, lakini leo alitoka kwa wafu. Na yeye ni mhubiri mkubwa sana. Sitaki aniharibie wakati wangu, atafute siku yake ya graduation akuje. Kwa saa hii tu mimi namtangaza. Yeye amekuja na mpango mkubwa, maana Mungu amesema saa hii ni saa ya Africa Divine.
Ya kufukuza shetani, mapepo na mambo yote ambayo inaweza kurukia kanisa hili, na ninakumaliza katika jina la Baba na
Amen. Time for ADC. Thank you.
Time for ADC. God bless you, Brother Mike. Karibu sana mzee. Yeah. Asante sana, asante
Asante sana Askofu Chabuga anayesimamia kanisa la ADC, Daktari John.
To everybody.
Hii maneno ya daktari sasa imekuja na lazima tuta maneno inaenda namna hiyo.
Our graduates of the year 2023, congratulations. Hivyo ndivyo General Secretary wetu anasema, you have finally graduated from Boyani ADC Theological College in designated time. Your resilience has ultimately borne good fruits. We acknowledge the efforts, dedication, and perseverance that you have exhibited through many hard times to excel. It has taken both the hand of the Almighty God and your stamina to reach this far. You are therefore one of a kind and would like to urge you to carry that spirit and ingenuity into the future. I therefore urge you to utilize all the wisdom and innovative means taught to you in our ADC Theological College to serve as your starting point to serve the Lord and change the entire reputation of African Divine Church to better. Maintain our good paths as you chart new ones to help you remain afloat. Dear ladies and gentlemen, I assure you that you will succeed if you adapt the principle of 3 C's in life. That is change, choice, chance, choice, and change. Therefore, perfect art of spotting changes, choosing wisely, and changing effectively with the changing times. If you can manage to continue with the diploma studies, please do so, knowing that there is no limit to learning, as it is said by many legends that no human is limited, provided he or she has the will to engage. Looking forward to seeing you flourish in your service to the Lord, I urge everybody who is here to enroll in ADC Theological College for quality learning, and you will never regret. Once more, congratulations. Shalom, Reverend John Mahero, who is the General Secretary of African Divine Church.
Kufaulu kuendeza kanisa la Kristo. Msiige mtindo wa ulimwengu. Licha ya kuwa mnaishi katika ulimwengu, lakini msiige mtindo wa ulimwengu. Igeni mtindo wa Kristo kwa kuwa na fikira njema na mawazo mazuri juu ya neno la Mungu liweze kubadilisha mawazo yenu ili muwe washindi kwa kila jambo ambalo Kristo akaenda kuwa mtetezi na kiongozi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awalinde, imani ya Bwana iwabariki na muwe na ufanisi kwa kila njia na kwa kila nia ambayo Mungu amewapa. Mbarikiwe sana. Twashukuru Mwenyezi wetu Mungu, hawa walio mbele ya madhabahu Bwana ni viongozi ambao umewapa uwezo na nguvu ya masomo ya neno lako. Twaweka mbele zako wewe kama Mungu mtakatifu. Mwenyezi Mungu, shika ushukani wa maisha ya uchungaji wao. Shika ushukani Mwenyezi Mungu wa afya yao. Shika ushukani Mwenyezi Mungu wa mawazo yao.
Sande kuwatenga na ulimwengu. Sande kuwashauri ya kwamba Bwana, vile wamekubali kukuwa watumishi wa neno lako, Mwenyezi Mungu watenge na mawazo ya ulimwengu, bali uwajaze mawazo ya Roho Mtakatifu, ili kanisa na Kristo iwe ndio nguzo na msingi wao. Bariki wa ndugu na wadada hawa, wape maisha mazuri ndani ya mioyo yao, ujenge familia zao kwa msingi wako, ujenge mawazo yao Mwenyezi Mungu kwa kazi zako, waendeleze kanisa vile wamekubali kwa msingi huu, kushika ushukani na kuwa wachungaji. Bwana, uendeleze uchungaji wao. Roho wa Bwana, vitisho ya wanadamu katika uchungaji uondoe. Mwenyezi Mungu, vitisho vya shetani mbele ya kanisa uoshauri. Kila neno lililo ndani lao, Mwenyezi Mungu, libebe nguvu zako wewe kama Mungu wao. Roho wa Bwana na waachilia mbele zako, na wewe weka muhuri kwa masomo yao. Waendeleze makanisa ambayo wanaenda kusimamia, wanaenda kuhubiri ndani, wanaenda Mwenyezi Mungu kuyajenga. Uwape mawazo yaliyo mazuri, na wewe Mungu endelea kuwa ni mshindi katika kazi zao. Na haya yote Mwenyezi Mungu yatendeke, na ni kwa mamlaka na upendo wa Yesu Kristo Bwana Mkombozi wetu. Makofi kwa washindi hawa. Mungu awabariki na neema ya Bwana iwatawale milele na milele. Basi kaeni nimalize niliyo nayo. Bishop na OIC na teachers, tukuje tu hapo mbele 1 minute. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hule kanisa ya Kristo, kwa sababu tunajua tukiwa na umoja wa kujenga mwili wa Kristo, kazi ya Mungu inakuwa rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakaribisha kabisa ushirika wa makanisa ya Kristo, tuendelee kuwa pamoja nanyi ili kazi ya Mungu na ushirika huu uendelee kuzalisha matunda na majibu yaliyo mazuri. Haya yote ambayo yanatendeka, tunaomba makanisa yawe na amani. Tunaomba kabisa wale ambao mnafuzu, iwapo masomo yenu yanaweza kuwa ni baraka kwa kanisa hili na kazi zingine zote za Kristo kule mnakoenda, tunaomba makanisa yawe na amani. Na hata siasa za eneo hilo haziwezi kuendelea vizuri. Kwa sababu gani? Amani haipo hata kidogo. Sisi kama kanisa tunaungana na makanisa mengine yote ya Kristo kuombea nchi yetu ya Kenya iwe na amani, ili sherehe kama hizi na mipango mizuri kama hizi ziweze kuendelea, ili Wakenya wafurahie kazi ya Mungu kwa njia ambayo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo popote mnapoenda, muendelee kuombea nchi hii. Tunashukuru serikali ya Kenya. Church ni moja ya stakeholders kwa education programs in this country. So far we sponsor up to 120 public primary schools. Na juzi hivi vile CBC imeanza, 30 of our schools we sponsor in the community in Kenya have been promoted into junior secondary schools. Hiyo ni baraka kubwa.
So ni ombi langu kwa kanisa na makanisa yote, iwapo tunangependa tuone elimu ndani ya nchi yetu ya Kenya ikifaulu kwa njia ya haraka, basi tuweke mawazo yetu yote kwa pamoja. Na ndio naomba serikali isaidie amani ili watoto wasome. Naomba viongozi ambao mnafuzu, watoto wako mikononi mwenu kama wachungaji, mnakutana na wazazi wengi katika maisha yenu na ndani ya makanisa yenu. Wekeni masomo mbele ili watoto wanaokaa ndani ya makanisa wapate nafasi ya kuboresha talanta zao kupitia katika masomo. Uongozi wenu kama wachungaji ukiwa mzuri, maisha ya watoto yatakuwa pia mazuri. Na uongozi wenu kama wachungaji ukiwa mbaya, hata kukuza watoto makanisani, si watakuwa watu wabaya? Ndio sababu tunawaombeni viongozi, nyinyi sasa ndio madereva wa makanisa. Endesheni gari hili la Kristo kwa utaratibu na kwa njia ya kufaulu. Msiwe kama wale madereva wengine mimi huona kwa barabara, hawasomi hata road signs. Unakuta dereva amekaa kwa gari, amebeba abiria wengi, waume wa watu, wake wa watu, watoto wa watu, wataalamu mbalimbali, lakini anaendesha hiyo gari hata bila uhusiano wowote na amani ya wale anaobeba. Ujue hiyo ni kuweka maisha ya watu katika hatari kubwa. Hata jana hapa Gambogi Market kuna dereva mmoja anapita hapa kwa market na speed ya 80. Pale watoto wana cross barabara, mara moja akapandisha gari juu ya mtoto mmoja akafa yesterday. Udereva ambao hauna maana yoyote kwa maisha ya mwanadamu. Na pia ndani ya makanisa kuna wachungaji wa aina hiyo. Akikaa tu kwa uongozi anaendesha kanisa, utashindwa hii kanisa ni chama cha siasa, ni kanisa ama ni chama cha aina gani? Watu wamekaa ndani na yeye anavuruga kanisa kabisa, hata hajali na amani na utulivu wa kanisa hilo. Anapokoroga kanisa anasema basi, ukitaka kutoka wewe toka kwenda, wacha hata nibaki na watu wawili. Huyo ni mchungaji kweli? Mchungaji gani anasema nyinyi mtoke mkitaka kutoka, wacha hata nibaki na watu wawili, nitaendelea kuhubiri hapa. Si wewe ni kama huyo dereva alikanyaga mtoto Gambogi jana? Hiyo familia ninawaambia pole, ni jirani ya hii mission. Mtoto mdogo wa grade 2 alikuwa na cross barabara na dereva anapita hapa na gari speed ya 80, mara moja anakanyaga mtoto huyo kichwa yote. Tuna shida kwa viongozi wanaolinda barabara. Lindeni maisha yenu mazuri vizuri na mtaona kila jambo itakuwa vizuri. Lindeni makanisa kwa uongozi mzuri na mtaona vile Mungu naye atawarudishia baraka mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki, maaskofu ambao mmetutembelea, ninawapenda. Endeleeni kutembelea kanisa hili. Kanisa hili linawapenda. Ushirika wa Yesu kwa pamoja utatupeleka mbali zaidi. Na mimi najua kanisa kwa wakati huu inapambana na mambo ya teknolojia. Church and technology, there is no way we are going to separate or left behind. Ni lazima tufanye adjustment kama viongozi na wachungaji ili tutembee na teknolojia kwa makanisa zetu kwa njia ya kuboresha kanisa kwa njia ambayo ni mzuri. Naomba nyinyi kama makanisa, wachungaji ambao mnaenda kupewa makanisa, msiwache makanisa ya parare. Kuna makanisa mengine hata unawahurumia Wakristo wanaoshiriki hapo ndani, unakuta kanisa liko hapo, hata choo kwa hiyo compound hakuna. Ukienda hapo kama mgeni unapelekwa kwa choo ya jirani huko. Kuweni wachungaji wale ambao mtaboresha afya nzuri kwa makanisa, mjenge makanisa na tuyafungue rasmi, na Mungu tunayeabudu ni Mungu pia anayependa usafi. Msikae tu kama wachungaji ambao hawana mwelekeo katika makanisa ya Bwana. Mnapolinda watoto mkumbuke kuna watoto wale wamezaliwa na ulemavu.
Msiwawache nyuma. Mfikirie kanisa hili tumejenga shule ya watoto walemavu, na lengo letu ni kujali watoto hawa wawe ni sehemu ya kanisa la Mungu. Kule sehemu ya Koiban ADC St. Dorcas Special School tumejenga shule ya watoto walemavu, na lengo letu tunataka watoto hao wawe ni sehemu ya mafundisho mazuri makanisani. Kwa hivyo popote unapoenda, ukikutana na mtoto mlemavu usimwache asumbuke. Labda ni mlemavu akili, mlemavu macho, mlemavu miguu. Watoto kama hao ni watoto werevu, na sisi kama kanisa tunataka tutembee na viumbe vyote Mungu ameumba. Na ndani ya Kenya tunapinga vikali mawazo ya utata unaoletwa na mawazo ya wanadamu makanisani. Ndoa za jinsia moja zinaenda kinyume na mawazo ya Mungu wetu. Mungu alipoumba Adamu, Mungu alitazama Adamu na kaona Adamu anaishi kwa upweke. Ni Mungu mwenyewe aliyeleta mawazo na akasema Adamu huyu aumbiwe msaidizi wa kufanana naye, na mwanamke akaumbwa. Sisi kama kanisa tunakemea vikali mawazo ya wanasheria ya kutaka kuinamisha sheria za Mungu kwa tamaa zao binafsi. Hamutafaulu na mawazo hayo mabaya. Mawazo hayo mabaya nasi kama kanisa tunakemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Hakuna wakati African Divine Church itaruhusu ndoa za jinsia moja ziunganishwe ndani ya nyumba ya Mungu. Hakuna siku, hakuna siku, liwe liwalo. Hayo ni mawazo ya shetani, na tumewapa silaha za kupambana na Ibilisi. Mawazo hayo muende muyakanyagie chini, muyabomoe kabisa, na muambie wale wanaoleta mawazo kama hayo wayarudishe kule walipo kule yatoa. Kanisa la Mungu lina Biblia iliyo takatifu, na Biblia ina mwongozo wa kila jambo. Hawa wanasheria wapee Kenya sheria zilizo mzuri, sheria za utata na sheria za kuenda kwa makanisa ya kigeni, basi mjihadhari nazo zisije zikabomoa misingi ya family za Kenya, misingi za makanisa za Kenya, misingi za historia ya Kenya. Muwe waangalifu wakati mnaleta mawazo ya kutatanisha maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ADC Mission, we strongly condemn those organizations fronting for the same-sex marriage. We totally don't support and we shall never support. Nikimaliza mazungumzo yangu, on behalf of African Divine Church Executive, African Divine Church Family, ADC Theological College Fraternity, I honor to welcome you all to this 22nd graduation ceremony. I wish to congratulate all the 93 graduates for their outstanding achievement. With the training and mentorship provided by your dedicated lecturers, your hard work, your parents, kins, and the church support, and above all, the hand of God, you have excelled in your training. Nothing could stop you, not even cancellation of challenges you faced. You have come out triumphant, and I congratulate you all once again. Pongezi sana kwa wale mnaofuzu. Hawa wanapofuzu na hawa wameingia katika viwango vya ureverend, sherehe hizi zinaenda sambamba. Hawa wanaingia kwa ureverend, tayari waliondoka katika lile darasa. Kwa hiyo tungependa sherehe hii iende sambamba kwa sambamba. I pay special tribute to the Director of Theology, Reverend Tadayo Makobiero, your lecturers and parents and guardians, and all well-wishers who help you on this journey, both in deed, prayer, and kind. They have sacrificed a lot during very difficult times to see you through your studies. I take this opportunity to welcome you all, well as ADC family feel honored that you spared part of your busy schedule to be part of us on this auspicious occasion of 22nd graduation.
I welcome you and extend my gratitude for being with us. All release the servants of God to go out and spread the gospel of Christ. Tunawatuma nje mwende muhubiri injili ya Kristo. Si kufundisha watu mwanaume oa mwanaume mwingine. Mimi bishop sijakutuma hiyo. Mwanamke aoe mwanamke mwingine. Mimi bishop naosha mikono yangu kabisa, sijawatuma muhubiri ukora, muhubiri ukweli kwa watu wa Mungu. Please allow me to be briefly bring to your attention that the ADC Theological College, since its inception, has had to train and release quite a number of God's servants who are doing great job out there. For all these years, we have been training them on certificate level. I'm happy to announce that the journey towards the starting of diploma class has been completed, and I'm optimistic that God willing, this campus Boyani this year and the month of April, we are now going to start diploma in theology. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaenda kuongoza kipindi hicho. If you take this program to be very lightly, I'm going to lead the way. I'm also happy to note that certificate program in chaplaincy is on the course here at Boyani. We have not left out senior ADC leaders behind. At the Elders Council, kuna masomo yale ya theological education by extension. Wale wazee ambao wamekubali kutembea na kanisa la Bwana, tungependa pia wapewe vibali kwa kukumbusha mafundisho yaliyo muhimu. Hatutawawacha nyuma. Masomo haya ya chaplaincy kulinda shule, ni pongezi sana wale chaplain wawili, hebu simameni. Yeah, nilisema saa hii tuko na shule zinatosha 130. Now you can imagine we have only trained 2 chaplains. That is very dangerous. Eh? Tunaomba hizi shule zote 130, tunataka kila shule ipate mwalimu wao wa kufundisha maadili mazuri ya Kristo kama ndugu na dada huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. This is history in ADC to train the first 2 chaplaincy in the history of African Divine Church over the last 70 years. This is really time for ADC. Mungu awabariki na muendelee kutufundishia shule na watoto kwa njia ambayo ni mzuri. Kwa hivyo bado tunahitaji chaplains wengine 100 karibu 20. Kwa hivyo tunaomba nyinyi mkuje mshirikiane na shule hizi. All these achievements, our college still faces very many challenges. Unwillingness of many people to take theological class. Bado kuna wapinzani ndani ya hii dini, hawataki darasa la teolojia. Katika jina la Yesu, wapinzani washindwe. Tunaomba kila mmoja wetu apende darasa la teolojia. Kwa hiyo msiingize mchezo huo kwa masomo. Hatutakubali mawazo ya aina hiyo. Inadequate facilities in all our campuses. Campus hizo zina shida nyingi, tutatatua hizo shida. Negative attitudes towards college fees payment. Wengine bado wanaingia kwa darasa lakini hata kulipa shilingi moja jameni hawalipi. Mungu awasaidie ili walipe karo na wapate masomo yaliyo mazuri. If you think education is expensive, try ignorance. Education. To our graduates, with all skills and training we have given you, both yourselves with enduring values of hope, diligence, honesty, integrity, innovation, teamwork, and self-consciousness. These values are engraved into ADC Theological College, now your alma mater. Trust in God so that you assist ADC to grow. Believe in yourselves, dream big, think big, go and serve God and transform many, many people in this world for Christ. Mungu awabariki sana. Tusimame sote. This African Divine Church 22nd graduation ceremony held at ADC Boyani headquarters officially dissolved. Mungu awabariki Na neema ya Bwana iwatawale milele. Kwa kushukuru Mungu, twawachilia Mwenyezi Mungu ukumbi huu sasa mkononi mwako. Endelea kuwa manager, endelea kuwa komanda, endelea kuwa mshauri wetu. Wachungaji hawa wote, kila mmoja afike nyumbani kwa salama. Kila talanta zilizo ndani yao Mwenyezi Mungu uziboreshe. Wana watoto wako ndani ya secondary school, wako ndani ya primary school, wako ndani ya university. Wazazi hao Mwenyezi Mungu ufungue neema, fungua milango ya biashara, fungua milango ya kazi, wapate Mwenyezi Mungu mali mikononi mwao. Watoto wasome wawe mainjinia, watoto wasome wawe madaktari, watoto wasome wawe viongozi. Kenya yetu Mwenyezi Mungu, Rais wa nchi hii Dr. William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya, Bwana wawe na amani, wape mawazo mazuri ya kuendeleza siasa safi ndani ya Kenya, waunganishe makabila yote ndani ya Kenya. Uovu mbele ya Kenya wa ukabila Bwana uondoe. Mawazo mabaya ya vita wa umwagaji damu Bwana uondoe. Unganisha makabila ya Kenya, wafanye biashara kwa umoja, wafanye ukulima kwa umoja, wafanye maendeleo kwa umoja, na Kenya iendelee kuwa mahala pazuri kwa mwanadamu kuishi. Bariki makanisa yote ya Kristo, ukumbuke hata wale waliona njaa, sande kuleta mvua, nyeshea hata wale waliona njaa na ukame, nyeshea wale ambao wanaishi ndani ya umasikini, nyeshea wale ambao wanakaa na hospitali sababu ni wagonjwa. Neema yako iwaonekanie. Sante kwa ajili ya mkutano huu, sante kwa ajili ya masomo haya, waongeze mengi mara mia. Wewe ni Mungu, ni kwa mamlaka na upendo Kristo Bwana mkombozi wetu. Makofi kwa Yesu, mtembee na amani ya Bwana.